Pale Nyandarua, mimi nimetoka Nyandarua I think the last week. Si mimi nilikuwa area? Si nilikuwa area? Hata next week narudi area tena. Eh? Si namna hiyo? Eh? Si tulikuwa pale Ol Kalou pale Mirangine? Si tulikuwa pale Kipipiri pale Mawingu? Sasa narudi kwa sababu kila wiki nimeamua sasa, kila wiki lazima nipitie Nyandarua hapo. Eh? Eh. Yes, kwa sababu tukuje tusikuje, tukuje tusikuje, wacha nione wale wanasema niendelee kutembea Nyandarua, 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 Nyandarua. Ati kuna watu walikuwa wanawaharibia jina, ati wanasema Nyandarua hawataki mambo ya maendeleo, ati Nyandarua hawataki maneno ya maendeleo, wanataka kupiga siasa, ati siasa ya kuchochea wananchi, ati siasa ya mdomo. Munataka siasa ama maendeleo? Munataka siasa Nyandarua ama maendeleo? Wacha nione wale wanasema maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza. Thank you. Na wale wenzetu viongozi watusikize vizuri, kwa sababu mimi naona sasa imekuwa bayana, it is now clear. Grupu ni mbili. Grupu ni ngapi? Grupu ni ngapi? Iko group moja. Eh? Iko group moja inasema andũ aitũ nyũmba itũ, eh? Tutikwenda, tutirenda maendeleo, turenda siasa. Eh? Ati kuna group imesema ati sisi hatuna haja na barabara, hatuna haja na masoko, hatuna haja na stima, hatuna haja na maji, hatuna haja na bei ya maziwa, hatuna haja na bei ya kahawa. Ati wanataka tupige siasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Sio ni group moja? Sio ni group moja? Nakuja wanachochea wananchi, wanawaweka mori, kuchochea, kuchochea, wanaenda. Hajasaidia na chochote, hajasukuma barabara, hajasukuma maji, na wengine ni watu wamechaguliwa. Kazi ya mtu amechaguliwa ni kuchochea wananchi ama ni kuwatafutia maendeleo? Ni kuwatafutia maendeleo. So grupu ni mbili, kuna grupu ya siasa na uchochezi na kuongea tu kwa mdomo, na kuna grupu ambaye ingine tumesema liwe liwalo, liwe liwalo, liwe liwalo, mchana usiku, mbele nyuma, kushoto kulia, juu chini, kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza. Na wale wanatusikiza watusikize vizuri. Sisi ni wanasiasa kama nyinyi. Msidhani sisi sio wanasiasa, na tunajua kuomba kura. Wacheni madharau. Tunajua kuomba kura. Si namna hiyo? Si ndio? Lakini pia tunajua kiongozi mzuri anaanza na maslahi ya wananchi kwanza. Anasukuma barabara, anasukuma stima, anasukuma maji, bei ya maziwa, bei ya viazi, kwa sababu Kila jambo iko na wakati wake. Ukichaguliwa unasukuma kazi, alafu wakati wa campaign ukifika, unatoa koti, unatoa tai, unavaa t-shirt na kofia, unaenda kiwanja kuomba kura. Na vile vile tunajua ya kwamba katika mambo ya siasa, mwananchi siku hizi anataka kusikia wewe kama kiongozi, wakati umekuwa mbunge, wakati umekuwa MCA, umekuwa governor, senator, ama hata rais wetu, umefanya nini siku ile umekuwa kwa ofisi? Kwa hivyo mimi najua huko siku ya kampeni mtaniuliza maswali. Si mtaniuliza maswali? Niambie wewe naibu wa rais, wewe mkiwa na rais, mlifanya nini hii miaka mmekuwa kwa ofisi? Si namna hiyo? Si mnajua mimi nimeingia half term hapa katikati, wakati tunaona meli inazama, tukaona watu wetu wataachwa kwa giza. Kwa sababu hii kazi tulipaswa tuanze hii kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka miwili tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe, wenye kupinga serikali ni upinzani. Neguo kana teguo. Kwa hivyo we are very focused on delivery of services to the people of Kenya, including the people of Nyandarua. Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana. Kila mtu atoe record yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo. So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane my friend huko mbele. Wataona moto. Wataona siku mrefu. Wataona siku mrefu. Yeah, lakini kwa sasa I am so focused, and our challenge tukiwa na waheshimiwa wenu, challenge yetu hii masoko tunajenga lazima ikamilike in the next 6 months. Mnajua ya kwamba kwa sababu vile uchumi ulikuwa, barabara zetu zilikwama kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha ya kujenga barabara. Lakini Mungu naye ni nani? Vile uchumi umeanza kuimarika, nataka niwatangazie watu yangu ya Nyandarua ya kwamba barabara zetu zile zilikuwa zimekwama, sasa tumepata pesa ya kuzijenga na kukamilisha. Yes. Now we have resources to finish and complete those road projects. Contractor wengine wameanza kurudi. We started paying contractors now. Wameanza kurudi, wale hawajarudi wako njiani. Mimi nitawafuata huko kuhakikisha kwamba wamefika na kazi imeanza kusonga. Tuendelee na kazi, tuendelee na wera, kwa sababu nikiwa mmoja wenu na nikiwa deputy president, kazi yangu ni kujua ya kwamba pale Nyandarua kuna barabara serikali imeahidi. Rais ametangaza barabara fulani, rais ametangaza soko fulani, rais ametangaza ile stima itaongezewa pale.
Kazi yangu sio kungojea mpaka siku ile rais atarudi tena. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo maagizo, kwa sababu kama naibu wa rais, rais amenipatia nguvu ya kuita waziri wowote, PS wowote, kumpatia instructions. We work together to expedite the delivery of presidential directives and the delivery of the projects and programs of the government of Kenya. Sasa itakuwaje nyinyi ni viongozi kutoka mashinani, mumekuja kwa deputy president, muko na shida za barabara, muko na shida ya mambo ya maziwa, muko na shida ya stima, alafu mimi naanza kulalamika kama nyinyi. How is that possible? Eh? It's not. Na kazi yangu na sisi wenzetu ambao tuko kwa serikali ni kuharakisha ile imeanza na ile bado haijaanza, tutafute ianze, ndio kazi isonge namna hiyo. Mmenisikia watu yangu ya Nyandarua? So mimi leo nataka tu tukubaliane. Mimi almost every week, unajua mimi naona watu wengi wakijigamba, sijui watu wengine hapo, sitaki kuwataja. Usiniulize itawezekanaje kila wiki naenda Nyandarua na Kenya iko na 47 counties, 290 constituencies. Don't worry, that's not your business, it is my business. Yeah. Yeah. Si ndio? Si namna hiyo? Anga Nyandarua te muciĩ. Nyandarua nĩ mũciĩ. Nĩ gwitũ. Nyandarua nĩ gwitũ. Ta njonia ina moko marĩa marauga Nyandarua nĩ gwitũ. So nyinyi wabunge na MCAs munitengenezee roster. Unajua vile tumefundishwa kazi, na rais, eh? One day you can cover 5 counties. Si namna hiyo? Si niko hapa na nyinyi? Si nimemaliza mkutano ya cabinet? Si niko hapa na nyinyi? Si naenda Naivasha saa hii? Si nitatoka Naivasha niende mahali ingine? So ukisikia watu wakisema time haitoshi, ni vile they are not working. So tukitoka hapa, mkitoka hapa muniambie next week kama ni Ndaragwa ama Oljororok ama ni Yeah. Yeah. Haya. Haya. Tuchape kazi. Tuchape kazi ya maendeleo. Si nimewaahidi ya kwamba tutakamilisha barabara zetu. Ile stima ambayo rais ametoa pale Nyandarua 1.6 billion ya kuweka nyumba 15,000 mpya kuwekwa stima, mimi ndio nitakuja kuziangalia hiyo program ikifanywa kazi. Yeah. So there's a lot of work. There's a lot of work. You will see me supervising electricity projects, supervising road projects, Supervising all the other projects, because that is the only way I can be defined as the principal assistant to the president. Si namna hiyo? Na sio Nyandarua peke yake, kaunti 47 za Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Mimi today I just wanted to say tukutane ground. Tukutane wapi? Sio hapa. Hapa mumekuja courtesy call kuona Deputy President mahali anakaa, ndio nikikuja ground mujue, muwe mnajua mahali ninatoka. Si namna hiyo? And I want to assure you I will not let you down. I want to assure you Nyandarua is a priority because it is one of the counties that has been left behind in certain areas of development. Na mimi nataka niwahakikishie we are working together with your leaders. Si namna hiyo? Wapi nduru ya Mama Faith Gitau ambaye ni women rep yetu? Pia tuko na mbunge wa Kinangop Kwenya Thuku. Pia tuko na mbunge wetu wa Oljororok Muchira. Pia tuko na mbunge wa Ndaragwa ule mtu mzuri. Ule mtu mzuri, si mnamjua? Anaitwa George Mzuri. Kanateguo. Kanateguo. Etagwa Gachagua. Ule mwega. Pia vile vile tuko na waheshimiwa ambao wamekuja ndio mjue ya kwamba sisi kama taifa tuko taifa moja. Kuna waheshimiwa kidogo kidogo, pole. Kwanza kabisa tuko na apology ya David Kiarao. David Kiarao ni mbunge wetu wa Ol Kalou, na mimi last week nilikuwa pale kwake, ameomba apology, ako safarini ya kikazi, so we are okay. Sasa nilikuwa nasema tuko na wabunge ambao tunaenda nao huko Naivasha. Mmoja anaitwa Mheshimiwa Vincent Musyoka Kawaya, mbunge wa Mwala. Wapi makofi ya Mheshimiwa Musyoka? Pia tuko na Mheshimiwa wa Uriri anaitwa Mark Nyamita, na tuko na MCAs wetu. Wasimame MCAs wale wako hapa. MCAs, wapi makofi ya MCAs wetu? Wapi makofi ya MCAs wetu? Asante. Pia tuko na mbunge mwingine, karibu nisahau. Tuko na mbunge wa kule Chuka Igamba Ng'ombe anaitwa Patrick Munene. So tuko namna hiyo, na mimi pia niseme hapa tuko na kiongozi wetu katika bunge la kitaifa anaitwa Kimani Ichung'wah. Na kwa sababu leo mmejua mahali Deputy President anaishi, mimi nataka nikomee hapo, niwahakikishie kwamba I am your number one supporter, your number one defender. Na ile support The best support and defense I can give the people of Nyandarua is for fighting for their roads, fighting for their electricity, fighting for their water projects, fighting for their milk prices, and fighting for their potato prices. That is the best support I can give you. Huh? Ni siasa ama ni kazi? Siasa ama ni kazi? Siasa ama ni kazi? Mara ya mwisho, wacha nione watu ya kazi, watu ya kazi, watu ya kazi, watu ya kazi. Ya mwisho ndio tusalamiwe na viongozi wale wengine kidogo kidogo. Kidogo kidogo kidogo, hao viongozi watawasalamia, msiwe na haraka. Nataka niseme vile vile, hapa kaunti yetu ya Nyandarua kuna sehemu zile za colonial villages ambazo bado title deeds haijapatikana. Nilikuwa nimesema a few representatives wafike hapa ndio niwahakikishie mbele ya huu umati ya kwamba hii serikali ndio serikali ambaye inaenda kushughulikia na kumaliza katika wiki chache zijazo shida ya title deeds ya colonial villages zetu za Nyandarua. Nimeongea na Wizara ya Ardhi. Unajua Wizara ya Ardhi, nimeongea na Waziri Alice Muthoni Wahome. Tumekuwa na haya hapa katika mkutano, ameniambia process imeanza na nimemwambia nipatie tarehe ile nitakuja kupeana title deeds kule ground za colonial villages. So we will give you the title deeds. We are going to send the lands people on the ground, and in a few months I should be coming back to Nyandarua to give title deeds to all the people in the colonial villages. Wacha dakika moja